Our Holy Ghost praise him. Somebody praise him like you just broke out of the jailhouse. Let me tell you, if you know where God got you from,
Ukijua mahali Mungu anakutoa,
if you know where God got you from, you don't let life pull you on the wrong side of the road.
ukijua mahali ambapo Mungu anakutoa, wewe utaweka gari hata kando ya barabara.
You do not let life,
Hauruhusu maisha,
you don't let life drag you on the roadside.
hauruhusu hata uende kando ya barabara.
If you know where God got you from, you tell life, wait a minute.
Ukijua mahali Mungu anakutoa, wewe unaweza ngoja kidogo
I know where God got me from.
kwamba Mungu mahali alinitoa,
And I know where God is taking me.
sijui Mungu ananipeleka wapi.
No, I know where God got me from.
Yes, najua mahali Mungu alinitoa
And I know where God is taking me.
na pia najua mahali Mungu ananipeleka.
Yes.
Tuko pamoja.
Amen.
Amina.
I get you. Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let me hear folks who know where they are headed in here shouting here this morning.
Nisikie watu ambao wanajua mahali Mungu amewatoa mkipiga kelele asubuhi ya leo.
Yeah.
Ndio
The Bible said the kingdom of heaven suffers violence, and all of the violent take it by force.
Biblia inasema ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu. Wenye nguvu wanauchukua ufalme huo.
Don't let nobody walk away with your stuff.
Mtu yote asiende na kilicho chako.
Don't let the devil walk in your house and walk away with your stuff.
Usiruhusu shetani aende na nyumba yako na aende na kilicho chako.
Don't let the devil walk in your house and walk away with your children.
Usiruhusu shetani aingie ndani ya nyumba yako na aende na watoto wako.
Give me power on this mic.
Kwamba niongezee nguvu hapo.
We're going to do it tonight. Don't let the devil walk in your house and walk away with your money.
Tutashangilia leo hii. Usiruhusu shetani aingie ndani ya nyumba yako na aende na pesa zako.
Don't let the devil walk in your house and walk away with stuff that has got your name on it.
Usiruhusu shetani aingie ndani ya nyumba yako kisha aende na kitu ambacho ni chako.
When the devil walks in your house and you see him come, do you know?
Basi unapoingia katika nyumba, je, unajua
Do you know what happens in Africa?
kinachofanyika Afrika?
If you're from church,
Kama watoka kanisani, kama umetoka kanisani kisha uingie kwa nyumba,
and you go to your house and you find somebody stealing your TV, what you do?
ukute mtu anaiba runinga, unafanya nini?
What you do? You say, please put down my set.
Unafanya nini? Unasema tafadhali weka chini TV yangu, usiguze TV yangu.
Don't touch that. You know what we do in Africa.
Unajua tunafanya nini Afrika?
This is not America that you pull out your cell phone and start calling 911 because 911 may show up tomorrow.
Hapa si Marekani unapiga simu kwa polisi, maana unaweza piga hiyo simu na hiyo labda itachukuliwa.
This ain't America.
Hii si Amerika.
When you find somebody packing up your stuff in your house,
Unapokuta mwizi kwa nyumba yako, unakuwa na kichaa,
you become crazy. You act like you're crazy.
unakuwa ni kama una wazimu,
You got a stuff on your back.
unashika fimbo, unauliza we nani?
I say, who are you? Get out of my house.
Toka kwa nyumba yangu, toka kwa nyumba yangu,
Get out of my house. Don't walk away with my stuff. You understand what I'm saying?
usiende na vitu vyangu. Je, unaelewa nasema nini?
Don't sit there and look at the devil walk in your house and steal your stuff away from you.
Usiketi pale unaona shetani aingia kwa nyumba yako na kuibia.
You understand?
Je, unanielewa?
You got to be crazy and tell the devil that ain't yours.
Lazima uwe na kichaa. Waambie shetani, we toka, acha vitu vyangu, usiende na vitu vyangu.
Leave my stuff. Don't walk away with my stuff. Somebody give God a Holy Ghost praise.
Shangilia Mungu kwa shangwe na vigelegele.
Somebody give God a Holy Ghost praise.
Shangwe na vigelegele kwa Mungu.
Somebody give God a Holy Ghost praise.
Nasema shangilia Mungu kwa Roho Mtakatifu.
I see somebody up there who know how to praise God.
Naona mtu kule juu ambaye anajua kumsifu Mungu.
I see somebody up there who know how to praise God.
Naona mtu pale Rashani anayejua kumsifu Mungu.
Somebody give God a Holy Ghost praise.
Nasema msifu Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Give him praise.
Mpe sifa.
Give him praise.
Mpe sifa.
Give him praise.
Mpe sifa.
Yeah.
Hey, hey.
Yeah.
Hey, hey.
Give him praise.
Mpe sifa.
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 Until your sickness is no more.
Hadi magonjwa yatoweke.
Until your sickness is no more.
Hadi magonjwa yako yatoke.
Give God praise.
Msifu Mungu
Until your sickness is no more.
hadi magonjwa yako yaishe.
Give him praise.
Msifu
Until your problem breaks off.
hadi shida yako itoroke.
Give him praise.
Msifu.
Give him praise.
Msifu
Until your miracle shows up.
hadi baadhi yote kuonekana.
Give him praise.
Msifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Woo!
Amina.
Yes, I feel you now. I feel you now.
Nakusikia sasa.
I feel you now.
Nakusikia sasa.
I'm in redeemed.
Nakusikia sasa. Niko redeemed.
Yes.
Ndio.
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 Yeah.
Ndio.
Woo.
Woo!
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Let's get in the book of Joshua chapter 10
Yoshua sura ya 10
and verse 6.
mstari wa 6.
And the men of Gibeon sent to Joshua to the camp to Gilgal, saying, Slack not for the hand from thy servants. Come up to us quickly and save us. Help us, for all the kings of Amorites that dwell in the mountains are gathered against us.
Yasema hivi Yoshua 10 mstari wa 6, ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali Maragoni, wakamwambia, usilegeze mkono wako hata utuache sisi watumishi wako, uje kwetu kwa uwepesi, utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Amori wakao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu.
So Joshua ascended from Gilgal, and he and all the people of war with him, and all the mighty men of valor.
Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye na mashujaa wenye uwezo pia wote.
And the Lord said to Joshua, Fear not, for I have delivered them into thy hands. There shall not be a man of them stand before thee.
Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kukuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
God tells Joshua,
Mungu anamwambia Yoshua,
Joshua, get up
Yoshua inuka,
and go fight them.
enda upigane nao.
I got your back.
Nakuunga mkono.
I got your back.
Nina mgongo wako.
I got your back.
Nina mgongo wako.
I got you covered.
Nimekufunika.
There is none of them, not even one, not even one that shall stand before thee.
Hakuna mmoja wao. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja atakayesimama mbele yako.
Verse 9.
9.
And Joshua therefore came into them suddenly and went up from Gilgal all night.
Basi Yoshua akawafikia ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha.
And the Lord discomfited them before Israel and slew them with a great slaughter, all Gibeon, and chased them along the way that goeth up to Beth-horon, and smite them to Azekah and unto Makkedah.
Bwana naye akatawanya hao watu mbele yao, na Israeli akawaua uwaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza wakakimbilia hiyo njia ya kuelekea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufika Azeka, tena hata kufika Makeda.
And it came to pass as they fled from before Israel and were in going down to Bethhoron, and the Lord cast down great stones from heaven upon them unto Azekah, and they died. And there were more which died with hailstorm than those whom the children of Israel slew with the sword.
11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemka Beth-horoni, ndipo Bwana alipotupa mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufika Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa walikuwa ni wengi kwa mawe ya barafu kuliko wale ambao waliuawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Then spoke Joshua unto the Lord in the days when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, Stand, stand thou still upon Gibeon, and thou moon in the valley of Ajalon.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambao Bwana aliwatoa Amori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama mbele ya bonde la Ayaloni.
And the sun stood still, and the moon stayed until the people had avenged themselves upon their enemies.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujilipishia juu ya adui zao.
This morning I was sharing with the folks that came in the second service.
Asubuhi nilikuwa na shiriki waliohudhuria ibada ya pili,
And I told them every time anything, before it goes out on market, it has to be tested and tried.
nami nikawaambia kabla kitu kiende kuuzwa sokoni lazima kwanza kichunguzwe na kupimwa.
It has to be tried so that the price of the object that is going out on the market is measured by how much it's able to handle pressure.
Lazima basi kipimwe kabla kiuzwe ili kijulikane kama kinaweza stahimili msukumo.
And the level of it being able to handle pressure is the level of the price tag on it.
Na kiwango cha kuwa na msukumo basi ndio bei ambayo itaenda kuuzwa bidhaa hiyo.
We have never understood how God operates if God is getting ready to bless an individual Christian.
Hatujawahi elewa vile Mungu anavyotembea anapotaka kubariki Mkristo.
There is what is called a corporate blessing.
Kuna kile kinaitwa baraka kwa jumla.
A corporate blessing is what we are enjoying in here at Huruma.
Baraka jumla ni ile twafurahia hapa Huruma.
And there is what is called individual blessing.
Kuna baraka ambayo twaita ya mtu binafsi.
Individual blessing is a blessing that you have to obtain from God.
Baraka binafsi ile ndiyo lazima upokee kutoka kwa Mungu.
And for you, in order for you to get whatever God has designed for you,
Na ili upate kile ambacho Mungu amekupangia,
God has to reveal to you the mystery
lazima Mungu akufichulie siri
that will allow you to unlock each and everything that God has designed for you.
ambayo itaruhusu ufungue kila kitu ambacho Mungu amekupangia.
The vast majority of us,
Wengi wetu ambao ni wengi
we have failed to understand that God has often used the life struggle
tumekosa kuelewa Mungu anatumia mang'ang'ano ya maisha
to rewrite your life story.
ili atuze hadithi yako ya maisha.
A lot of people want to be Nelson Mandela.
Watu wengi wanatamani au wamesoma habari za Nelson Mandela,
They are so proud of Nelson Mandela.
wanajivunia sana Nelson Mandela,
But very few are willing to get in the course, to be locked up for 27 years
lakini wachache hawana hiari kufungiwa miaka 27
to handle pressure.
ili wapate kustahimili msukumo,
Any object to go on the market,
ili bidhaa yote iende sokoni.
the price tag you see on anything on the market
Bei ambayo unaona kwa bidhaa yote sokoni
is determined on how much pressure is able to handle.
inaamuliwa na ule msukumo ambao unaweza stahimili.
On our back, each of us have a price tag.
Katika migongo yetu kila mmoja ana bei ambayo amewekewa.
Each of us have a price tag.
Kila mmoja wetu amebandikwa bei.
And God puts this price tag
Mungu anaweka kibandiko cha bei
according to the level of pressure that you're able to handle.
kulingana na kiwango cha msukumo ambao unaweza stahimili.
That's why God has allowed some to excel and some not able to excel, because those who are able to excel, they can handle some pressure.
Ndio sababu Mungu anaruhusu wengine waende juu, wengine chini, maana walio juu wanaweza stahimili msukumo fulani.
So often and often again, God has used our life struggle to rewrite our life story.
Kwa hivyo mara hapa na pale Mungu ametumia mang'ang'ano yetu ya maisha aandike historia yetu ya maisha.
The vast majority of great men today,
Watu wengi watumishi wa Mungu leo hii,
show me a great man, then I will show you the toughest pressure this man has ever gone through to be what he is today.
nionyeshe mtumishi wote mkuu wa Mungu, nami nitakuonyesha maisha magumu aliyopitia ili huyu mtu awe vile alivyo leo.
Whenever pressure is mounted on anything,
Msukumo unapowekwa kwa chochote kile,
then it is the person who mounts pressure is ready to put this thing on market.
anayeweka msukumo huyu basi anaweza weka bidhaa hiyo kwenye soko.
If I come to you
Basi nikija kwako
and I tell you I'm selling this thing.
nikwambie nauza microphone hii,
I'm selling this thing. It's not a microphone. It's just a thing.
wacha tuweke kitu hiki,
I'm selling this thing.
nauza kitu hiki.
And you ask me, you know the very first question God asked me,
Unajua swali la kwanza ambalo Mungu aliniuliza,
what is that?
hiyo ni nini?
And I have to describe it.
Lazima nieleze.
I talk about his strength
Naongea kuhusu nguvu zake na hata uwezo wake
and his ability to be able to perform.
kuweza kutenda kazi.
Then later you ask me, for how much
Hatimaye ataniuliza unauzaje?
do you want it for?
Unataka kununua kwa pesa ngapi?
You understand what I'm saying?
Naelewa kila ambacho nasema.
If you come to me and I tell you I'm selling this thing,
Ukija alafu nikwambie nauza kitu hiki, uniulize nini hiyo?
and you ask me what is that? And I say, I don't know.
Hata nami niseme sijui.
I just see it has a big head and I don't know what it does.
Naona vile kimeundwa ajabu ajabu, sijui nini.
Who would invest his money
Nani atakeza pesa zake
to buy something that you do not understand?
kununua kitu ambacho hata muuzaji hajui?
Before this microphone was put on market, before this microphone was put on market,
Kabla kipaza sauti hiki kiliwekwa sokoni, kabla microphone hii iwekwe sokoni,
it was tested and tried and approved for it to go on market.
ilijaribiwa na kupitia vipimo na pia ikathibitishwa ili ipate kuuzwa.
The level it was able to handle the pressure of testing,
Kiwango ambacho ilistahimili msukumo wa kujaribiwa,
they put a price tag on it.
wakaweka kibandiko cha bei, wakaiwekea bei.
They put a price tag on it. Our life
Maisha yetu
is in stages.
yamo kwenye viwango.
God has designed our lives in stages.
Mungu amepanga maisha yetu kwa viwango.
At this level, God has a blessing for you.
Kwa kiwango cha chini Mungu ana baraka.
At this level, God has a blessing for you.
Kiwango hiki Mungu ana baraka kwa ajili yako.
God always desires that you get at this level and maximize the moment of that level so that you can take every blessing that God has designed for you at this level.
Mungu anatamani ufike kiwango hicho, upate baraka zote ambazo amekupangia katika kiwango hicho ukapokee.
Whenever God sees that you have mastered the pressure of this level,
Mara Mungu anaona umestahimili msukumo wa kiwango hiki,
then God is willing to take you to the next level of your life.
Mungu anayari kupeleka kiwango kingine cha maisha yako.
God is not in hurry.
Mungu hana haraka.
You can't pick up the phone.
Huwezi chukua simu tu useme hello,
I say, hello. Hey, God.
Mungu, Mungu, Bwana,
Man, I'm pretty bad off.
Bwana niko vibaya, harakisha Bwana nitengenezee mambo.
Hurry up and get me stuff here. Before God acts to anything in your life,
Kabla Mungu atende chochote maishani mwako,
God wants to see, are you ready enough to be able to handle whatever he's getting ready to bring in your life?
Mungu anataka aone uko tayari kweli kustahimili kile ambacho ataleta maishani mwako.
Because God knows pretty well, if you're not able to handle the blessing that God has designed for you, if he hands it over in your hand, you're going to blow it up.
Kwa sababu Mungu anajua vizuri akikubariki kwa wakati huo utaenda kuharibu hizo baraka.
When a child is 6 years old,
Wakati mtoto ana miaka 6,
in America, before I give up that example, in America, I know in Kenya too, there is what is called lottery.
kabla mfano huo kule Marekani, najua pia hapa Kenya kuna kile ambacho kinaitwa rehani.
For anybody to win a lottery,
Ili mtu yote ashinde mchezo wa bahati nasibu
you have to be 18 years and above.
lazima uwe miaka 18 kuendelea.
You understand?
Je, unanielewa?
Because they have understood that 18 years and under, you give them $1 million of lottery. That itself is going to kill them. That's a death sentence on a child.
Kwa sababu wanajua akiwa miaka chini ya 18 ukimpa milioni 1 dola atenda kuharibu, maana hiyo ni kama kumnyonga huyo mtoto.
If a child is given $1 million,
Mtoto akipewa milioni dola,
that itself is a death sentence.
hiyo basi ni kifungu cha kifo.
You understand what I'm saying?
Unaelewa kila ambacho nasema?
So they say 18 and above.
Kwa hivyo wanasema 18 na kuendelea kwa sababu serikali inaelewa
Because the government understands 18 and above, you are ready to be able to handle any amount of money that is given into your hands.
18 na kuendelea unaweza stahimili pesa zote kutumia vizuri unazopewa.
As God has designed our lives, God has designed blessing for you.
Mungu amepanga maisha yetu. Mungu amekupangia baraka.
Each of us in here has got blessings that God has designed for you.
Kila mmoja wetu hapa na baraka ambazo Mungu amekupangia.
God never desired some to be up here and some to be down under.
Mungu hatamani wengine wawe juu wengine chini.
God has planned for each and everybody to be up here.
Mungu amepanga kila mtu apate kuwa hapa juu.
Some people go up there because they master the weight and the pressure that is mounted on their life.
Wengine wanaenda juu kwa sababu wanastahimili msukumo ambao unawekwa maishani mwao.
You understand what I'm saying?
Je, unaelewa ninachosema?
And when you master the pressure of this level, then God is ready to take you to the next level.
Unapostahimili msukumo wa kiwango, Mungu ana hiari kupeleka kiwango kingine.
If you master the level that God has taken you to, then God takes you to another level.
Ukistahimili kiwango ambacho Mungu amekupeleka, Mungu anakupeleka kiwango kingine.
Step by step, God takes you to the level that He wants you to reach.
Hatua baada ya hatua, Mungu anakupeleka kiwango ambacho anataka ufike.
You understand what I'm saying?
Je, unaelewa ninachosema?
I look at God.
Basi namwangalia Mungu.
God has all the power.
Mungu ana nguvu zote.
Give me more power on this mic. My voice is a little low. God has all the power.
Mungu ana nguvu zote.
God has all the power.
Nasema Mungu ana nguvu zote.
And God had all the power to save the world with the snap of a finger.
Na Mungu ana uwezo kuokoa ulimwengu kwa kufanya kidole kimoja tu hivi.
God could have saved the whole world with the snap of a finger.
Mungu angeliokoa ulimwengu mzima kwa kufanya kidole mara moja.
God sent His Son
Mungu akatuma mwanawe ili aje duniani
to come to the world just so that He can save the world.
ili apate kuokoa ulimwengu.
But God was so patient enough
Lakini Mungu alikuwa mvumilivu vya kutosha
to allow Jesus to go through stages of life,
aruhusu Yesu apitie hatua za maisha, hatua baada ya hatua.
step by step. I look at Mary changing diapers.
Angalia Mariamu akibadilisha zile diaper.
Mary changing diapers.
Mariamu anabadilisha zile diaper.
The diapers of Jesus.
Diaper ya Yesu.
You understand? At that level, Mary was changing diapers.
Unanielewa? Kiwango cha chini. Mariamu alikuwa anabadilisha diaper.
Jesus wasn't healing nobody.
Yesu hakuwa anaponya yeyote.
He was already God in a human form.
Tayari alikuwa Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu.
But at that level, Mary was just changing diapers because God was waiting for Jesus to get at a certain level
Lakini kiwango hicho Mariamu alikuwa anambadilisha diaper. Kwa sababu Mungu alikuwa anangoja Yesu afike kiwango fulani
so He can release His power.
ili aachilie nguvu zake.
You understand what I'm saying?
Je, unaelewa ninachosema?
God sits in heaven,
Mungu anaketi mbinguni
and Mary is telling Joseph,
na Mariamu anamwambia Yusufu, Yusufu,
hey, Joseph, when you're coming back home, pass by Nakumatt and get me some diapers.
utakaporudi nyumbani pitia Nakumatt
We are running out of diapers.
uje na diaper, maana za hapa ziko karibu kuisha.
And don't forget the wipes too.
Usahau zile za kupanguza.
And God is seated in heaven and is waiting for Jesus to master the level that He takes him through so that God can elevate him to another level.
Mungu ameketi mbinguni anangojea Yesu ashinde kiwango ambacho anapitia ili Mungu amuinue kiwango kingine.
With all the patience, he's not in hurry.
Kwa kuvumilia kote, hana haraka yoyote.
He stands to wait for Jesus to master
Anangojea Yesu apate kushika vizuri msukumo
the pressure so that God can take him to the next level of his life.
ili Mungu ampeleke kiwango kingine cha maisha yake.
And when Jesus grows up
Wakati Yesu anakuwa
and he turns 30, the Bible says he starts performing miracles.
anafika miaka 30, Biblia inasema anaanza kutenda miujiza.
Can you believe all miracles was locked up in Jesus all along?
Je, unaweza kuamini miujiza ilikuwa imefungwa ndani ya Yesu muda huu wote?
But he had not reached the level where God would release
Hakuwa amefika kiwango ambacho Mungu angeachilia nguvu zake.
his power. So God is desire.
Kwa hivyo shauku
God is desire that you may move from one level of life and allow him to take you to the next dimension of life.
la Mungu ni kwamba utoke kiwango kimoja cha maisha kisha umruhusu kupeleka upeo mwingine wa maisha.
And when you're at that level, look at the next level and allow God to take you to the next level.
Ukiwa kiwango hicho, angalia kiwango kingine na uruhusu Mungu akupeleke kwa kiwango kingine.
And ever you get to the next level,
Ukifika hicho kiwango kingine,
each and every level you go to,
kila mahali ambapo unaenda,
God has designed folks at every stage
Mungu ameweka watu kwa kila hatua
to help you to get to your destiny.
wakusaidia ufike kwa hatima yako.
Not everybody that is attached to you is supposed to get to your destiny.
Hakuna mtu ambaye ameshikana nawe lazima afike kwa hatima yako.
Is that right?
Yeah.
Close to. Yes. Not everybody that is attached to your life
Si kila mtu ambaye anaambatana nawe maishani
that God has designed for them, for you to go with them to your destiny.
eti kwamba Mungu amekupangia hao watu waende nao kwa hatima.
There are people that God has designed for you at this level.
Kuna watu ambao Mungu amekuwekea kiwango hichi cha chini, kiwango cha chini kabisa.
They're going to stay at that level. Do not try to drag them to the next level.
Usiwakokote uingie nao kiwango kingine,
Because if you drag them to the next level,
maana ukiwakokota uende nao kiwango kingine,
your eyes will not be able to see the folks that God has designed for you at this level.
macho yako hayataona wale watu ambao Mungu amekuwekea kiwango hiki,
Because at that time, those people at that level are occupying the place that God can never reveal. The people that God has designed to take you to the next level at this level.
kwa sababu walio chini hawawezi kuruhusu uone kila ambacho Mungu amekuwekea kiwango kingine.
Are you understanding what I'm saying?
Je, unanielewa?
Are you understanding what I'm saying?
Je, tuko pamoja?
You understand what I'm saying? Are you with me?
Unanielewa? Tuko pamoja?
Let's keep on going.
Tuendelee basi.
At every level and stages
Kila hatua au kiwango
that God takes you through, you have to be willing to be able to handle pressure enough before God releases his mighty blessing and power over your life.
ambacho Mungu anakupitisha, lazima uwe na hiari kustahimili msukumo kabla Mungu aachilie nguvu na uweza wake juu ya maisha yako.
If you have not proved yourself enough
Kama haujajithibitisha kwamba umetosha,
to be able to handle the pressure at this level,
ustahimili msukumo kiwango hiki,
God will never take you to the next level.
Mungu hatakupeleka kiwango kinachofuata.
Even a child, if he has not proved himself to be promoted to the next class,
Hata mtoto kama hajathibitisha kwenda darasa linalofuata, niamini wanamteremsha darasa,
trust me, they take him down. He gets a demotion.
yeye anateremshwa.
Every time God is ready to rewrite your resume,
Kila wakati Mungu yuko karibu kuandika mambo yako mapya
that is a CV. CV, is it CV?
ya maelezo yako.
Whenever you need a CV upgrade,
Ukitaka basi stakabadhi yako ya maisha yako, ukitaka kuongezewa stakabadhi yako ya maisha,
whenever you need a CV upgrade, God will let you go through pressure in your life.
Mungu ataruhusu upitie msukumo maishani mwako.
And the way you master your pressure,
Baada ya kustahimili msukumo wako,
your resume is being rewritten.
CV yako inaandikwa upya.
Your resume is being rewritten.
CV yako inaandikwa upya.
That's why not everybody in here have the same story of life.
Si kila mtu hapa ana hadithi inayofanana na maisha.
Because some of us are able to handle different kind of pressure that other folks are not able to handle.
Maana wengine tunaweza stahimili msukumo tofauti ambao wengine hawawezi stahimili.
There are folks in here that if God gave you $1 million right now,
Kuna watu hapa ndani, Mungu akikupa milioni dola sasa,
if God gave you $1 million right now, I know you're saved.
Mungu akikupa milioni dola sasa hivi, najua umeokoka,
You're sanctified with the blood.
umetakaswa na damu.
If God gave you $1 million right now, God knows you're going to quit church.
Mungu akikupa milioni dola sasa, Mungu anajua utaondoka kanisani, utabanduka na kwenda
You just cut it off and go back in the clubs and start dropping it like it's hot.
na kurudi kwenye vilabu, uanze kuingia kule na kunywa.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
And that for God allows you to stay at that level
Ndio sababu Mungu anaruhusu ukae kiwango kile,
so that God can never release the blessing that was meant for this level at that level.
ili Mungu asiachilie baraka ambazo zilikuwa za kiwango hiki kwa kiwango cha chini.
You understand what I'm saying?
Unanielewa?
God will never release the blessing that is meant for this level
Mungu ataachilia baraka za kiwango hiki kwa kiwango cha chini.
at that level. So the scripture says,
Kwa hivyo maandiko yasema
Joshua was called to fight the battle.
Yoshua aliitwa apigane vita.
We can all relate to the battle.
Zote tunaweza husiana na vita hivi.
We can all relate to the battle.
Zote tunaweza jua habari za vita hivi.
Because we all have different fights that we fight every day.
Maana tuna mapigano tofauti ambayo twapigana kila siku.
How many folks in here, you've ever had a friend backstab you?
Wangapi walio hapa ndani?
Ushawahi pata rafiki ambaye anakugeukia?
A friend, I mean a friend.
Nasema rafiki anakugeukia.
You have good friends in Kenya.
Oh, basi mna marafiki wazuri hapa Kenya.
Wow.
Oh.
Your friends have never let you down?
Marafiki hawajawahi kushusha?
No?
Hawajawahi?
You put up your hands, let me see if your friends have ever let you down.
Kama ushaishushwa na rafiki, inua mkono nikuone.
Yeah, you're not translating right now. Now I see them.
Tuko pamoja tu, mmenipata.
Huh?
Yeah.
You understand? If you've ever had a friend who have ever let you down, lift up your hands.
Inua mkono wako juu kama ushawahi kuwa na rafiki ambaye
So we all have battles that we fight every day.
basi kila mtu ana mapigano ambayo anapigana.
You fight to get to the level that God has designed for you, and there are some folks that the devil has designed to drag you down.
Unapanga uende kiwango ambacho Mungu anataka akupeleke, kuna wengine wanakushusha.
They pull you down as you try to go up, they pull you down.
Ukijaribu kwenda juu wanakushusha.
And you make another step and they take you down.
Ukipiga hatua nyingine wanakushusha.
The reason is because you are trying to hook up with folks that God has not meant for you to go with at that level.
Sababu ni kwamba bado unashikana wale marafiki ambao
And the most cases you have to be willing in your life
basi hauwezi stahimili msukumo katika maisha yao.
to cut them off and let them go so that God can take you to the next level of your life.
Basi hao waachilie waende, ili Mungu akupeleke kiwango kingine cha maisha yako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Joshua goes to fight in the battlefield.
Yoshua akaingia kupigana uwanja wa vita.
And he stopped fighting and fighting.
Kaanza kupigana na kupigana.
He's fighting battles at a different level.
Anapigana vita kiwango tofauti.
The Bible says, as he continued fighting the battle,
Biblia inasema alipoendelea kupigana vita,
he continued killing his enemies.
akaendelea kuwa maadui wake,
He got to this level that he had never been in before.
akafika kiwango hiki ambacho hakuwa ameingia hapo mbeleni.
And the Bible says, at this level,
Na Biblia inasema kwa kiwango hiki Mungu
God had seen
alikuwa ameona. Mungu alikuwa ameona.
the enemies of Joshua running away.
Alikuwa ameona maadui wa Yoshua akikimbia.
And the Bible said God
Biblia inasema Mungu akiwa mbinguni akachukua mawe,
in heaven picked up the rocks and killed them.
pokea, akawaua
All those that was running away, God picked up the rocks and killed them.
wote waliokuwa wakitoroka. Mungu alichukua mawe akawaua.
Joshua gets to the level of his life
Yoshua akafika kiwango cha maisha yake
and he sees miracles.
na anaona miujiza
And here at this level,
hapa. Kwa kiwango hiki hapigani na yeyote, hapigani na mtu yeyote.
he's not fighting anybody. He's not fighting anybody. And he sees dead bodies around.
Anaona mizoga pale,
He said, I know I killed this guy.
mama, si mimi niliua watu hawa, nilimuua huyu.
I killed him. Who killed him?
Na nani aliua huyu?
Who killed him?
Nani aliua huyu?
The thing is, as Joshua was fighting his battle,
Jambo ni kwamba Yoshua alipokuwa anapigana vita vyake,
God was fighting Joshua's battle too.
Mungu alikuwa anapigana vita vya Yoshua pia.
No, somebody didn't get this.
Haujanipata vizuri, haujanisikia.
No, you didn't get this. As Joshua was fighting the battle,
Yoshua alipokuwa anapigana vita,
as Joshua was fighting the battle,
Yoshua alipokuwa anapigana vita,
as Joshua was fighting,
Yoshua alipokuwa anapigana vita,
the Bible says
Biblia inasema
God was fighting the battle too.
Mungu alikuwa anapigana vita pia.
As Joshua was fighting the battle, God was fighting Joshua's battle too.
Yoshua alipokuwa anapigana vita, Mungu alikuwa anapigana vita vya Yoshua pia.
Because Joshua got in the place in his life and he started seeing things happening right away.
Kwa sababu Yoshua akafika mahali maishani mwake akaanza kuona mambo yakitendeka moja kwa moja.
And he said, I didn't pray for that.
Akasema sikuombea ile,
How am I able to get this car that I didn't pray for?
nawezaje kupata hii ambayo sikuombea?
It's a level.
Ni kiwango, ni kiwango tu ambacho Mungu anakuingiza.
It's just a level that God sets you up to. Because at that level you proved yourself.
Kwa sababu kiwango ambacho ulijithibitisha,
At that level you proved yourself able enough to handle the pressure of your life.
kiwango ambacho ulijithibitisha, waweza kustahimili misukumo.
There is a level in your life that God will take you in.
Kuna Kiwango maishani mwako Mungu atakuingiza,
Then things start happening that you don't have to pray for it.
mambo yataanza kufanyika ambayo si lazima uyaombee, si lazima upigane vita vyako, si lazima upigane na mtu yoyote.
You don't have to fight no battle. You don't have to fight nobody. God has already got your battles and hit your enemies with it.
Tayari Mungu amechukua vita vyako na kupiga maadui wako na vita kiwango hicho.
At that level, when somebody messes with you, you don't have to do a thing.
Wakati mtu anakuchezea, si lazima ufanye chochote.
God picks up the rocks and starts swinging and starts swinging.
Mungu anachukua mawe, anaanza kuzungusha.
And even when they are about to get away, God sees them getting away.
Wakiwa karibu kuondoka, Mungu anaona wakitoroka.
And God is swinging and fighting your battles because you are able to allow yourself to be able to handle pressure at this level and at that level and at that level and at that level and at this level and at that level.
Mungu anashusha mkono, anazungusha mkono kupigana vita vyao, kwa sababu unaweza kujiruhusu uweze kustahimili msukumo kwa kiwango cha chini na kiwango kinachofuata na hicho kingine na kinachofuata na kiwango kingine, kiwango cha pale.
God, stop fighting your battles.
Mungu anaanza kupigana vita vyako. Haleluya!
Somebody give God some praise.
Msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu. Shangwe, vigelegele, vigelegele.
Somebody give God some praise. Somebody give God some praise.
Nasema mpe Bwana sifa.
Somebody give God some praise.
Shangwe na vigelegele,
Somebody give God some praise.
shangwe na vigelegele,
Somebody give God some praise.
shangwe na vigelegele,
Somebody give God some praise.
shangwe na vigelegele.
As I close, I was a young boy
Napomaliza, nilikuwa kijana mdogo
struggling with life like everybody else.
niking'ang'ana maisha kama watu wengine.
And then there's one of my friends over in London right now. He's called Mike.
Kuna mmoja rafiki yangu kule London anaitwa Mike.
He told me, I see you are ambitious.
Akaniambia, naona kweli una matamanio makubwa, una matamanio ya biashara.
Business ambitious. I hear if you get some canoes, canoe or a boat,
Oh, basi ukipata mashua
and mashua is canoe.
ya
Yes, and you get some nets.
alafu upate neti,
There are fishermen that you can hire
kuna wavuvi ambao pale unaweza godi wakutengenezee pesa.
and they make money for you. And I went ahead and I got these things made.
Nikaendelea nikafanya vitu hivi katengezwa, nikatafuta wavuvi,
And I hired some fishermen. And they're able to go fish and sell fish at the shores.
wakaenda kuvua,
Every evening I would get me some money.
auza samaki pale, jioni wangeniletea pesa,
And I saved some money.
nami nikaokoa pesa fulani.
So there was a businessman.
Kawa na mfanyi biashara, kulikuwa na mfanyi biashara
There was a businessman who came from Congo, Brazzaville.
aliyetoka Congo Brazzaville, kutoka Congo.
From Congo. Listen to this story carefully.
Nisikilize vizuri, alitoka Congo.
He came from Congo, and somebody told me he's a businessman who sells gold.
Mtu akaniambia ni mfanyabiashara anayeuza dhahabu.
You understand? So I was getting ready to launch into the next level of my life.
Nilikuwa najiandaa kwenda kiwango kingine cha maisha yangu, biashara ya kuvua samaki hadi kwa biashara ya dhahabu.
From fishing business to a business of gold. So I got some money and I go to this guy.
Kapata pesa, nikamwendea bwana huyu, nikamwendea mtu huyu, nikampata pale akiwa na mkoba, ikiwa na dhahabu ndani yake,
I went to this guy and I find him over there with a bag, gold in it. But he had different sacks in the bag.
lakini alikuwa na gunia tofauti ndani ya mkoba huu.
And he had a weighing scale,
Alikuwa na mizani ya kupima,
Mizani, to scale the gold.
mizani ya kupima hiyo dhahabu.
So I come over and I'm talking to him.
Nikaja hapo nikaanza kuzungumza naye,
And I tell him, I want to buy gold.
kamwambia nataka kununua dhahabu.
And I asked him how much.
Kamuuliza kwa pesa ngapi?
He asked me, what gold do you want?
Akaniuliza wataka dhahabu ya aina gani?
I never knew there was differences in gold.
Sikujua kuna utofauti katika dhahabu.
He told me, what gold do you want?
Akaniuliza wataka dhahabu ya aina gani?
I asked him, what do you have?
Kamuuliza una nini?
He pulled out two sacks.
Akatoa gunia mbili, kaweka gunia moja pale na gunia nyingine pale.
He put one sack over there and another sack over there. And he said, this gold is this much, and this gold is this much.
Akasema dhahabu hii ni ya kiwango hiki na dhahabu hii ni ya kiwango hiki.
And I asked him, are these all gold?
Kamuuliza, hii yote ni dhahabu?
He said, yes.
Kasema ndio,
Both is gold.
yote ni dhahabu, yote ni dhahabu.
Both is gold. And it was the same man selling it.
Alikuwa yule mtu mmoja anayeuza.
And I asked him, Why is this gold more expensive than this gold?
Kamuuliza, Kwa nini dhahabu hii ina bei ghali kuliko hii nyingine?
Listen to what he answered me.
Nisikilize alivyonijibu.
I asked him, why is this gold super expensive than this gold?
Nikamuuliza, mbona dhahabu hii ina bei ghali kuliko hii dhahabu nyingine?
And he tells me that gold is so expensive.
Akaniambia dhahabu hiyo ni ya bei ghali.
That gold is so expensive
Dhahabu hii ni ya bei ghali
because it passed through the fire.
kwa sababu ilipitia kwenye moto.
That gold is expensive.
Dhahabu hiyo ni ya bei ghali.
Listen to this.
Nisikilize.
Because it passed through the fire.
Kwa sababu ilipitia kwenye moto.
And he told me that one ain't expensive
Akaniambia hiyo ingine ambayo si ya bei ghali
because it has never passed through the fire.
kwa sababu haijapitia kwenye moto.
And I told him, cut the price for me.
Nikamwambia basi niteremshie bei.
He said, this gold that has gone through the fire,
Akasema hii ambayo imepitia kwenye moto,
I want the price that I'm asking for.
hiyo nataka ile bei ambayo nimekuambia, lakini yenye haijapitia motoni nitakata bei.
But this one I can cut the price. Let me tell you something.
Kwambie kitu.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu.
Every time folks
Kila
shovel you in the tunnels of fire,
wakati watu wanapitia kwenye changamoto za maisha,
every time folks shovel you in the tunnels of fire,
kila wakati watu wanakusukuma kwenye changamoto za maisha,
not only are they increasing your price tag,
hawaongezi tu bei yako,
they are increasing your price tag.
wanaongeza hata kibandiko cha bei.
They are increasing your price tag.
Wanaongeza kibandiko cha bei.
Every time they shovel you under the fire, the price is going higher.
Kila wakati wanakupitisha kwenye moto, bei inapanda.
Every time they shovel you, the price is going higher.
Kila wakati wanakanyaga kanyaga, bei inapanda.
Let me tell you stuff.
Hebu nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu hapa.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu.
The reason why some folks don't just eat anywhere
Sababu ambao watu wengine hawali chakula chao mahali popote tu,
is not because they are so proud.
si kwa sababu wana kiburi na maringo.
The reason why I can't go anywhere with anybody is not because I'm so proud.
Sababu ambayo siwezi enda mahali popote na mtu yote si kwamba nina kiburi na maringo.
It's because I've gone through too much fire to be downgraded.
Kwa sababu nimepitia moto mwingi, siwezi kwenda chini.
I've gone through too much fire to put me down under.
Nimepitia moto mwingi, siwezi kwenda chini.
Somebody give God some Holy Ghost praise.
Nasema msifu Bwana mahali hapa.
Somebody give God some Holy Ghost praise.
Msifu Mungu mahali hapa.
Somebody give God some Holy Ghost praise.
Nasema msifu Mungu mahali hapa.
It is not because I'm proud.
Si kwamba ninaringa na kiburi.
I've been through too much tunnels of fire
Nimepitia tanuru nyingi sana za moto.
for my price tag to be down under.
Sasa bei yangu haiwezi kwenda chini tena.
I've gone through too much
Nimepitia mengi sana
to put me down under.
kuniweka chini tena.
It is not the pride.
Si kiburi.
I can eat anywhere if I want it.
Naweza kula popote nikitaka.
It's not the pride, my sister.
Si kiburi dadangu.
I have been there before.
Nimekuwa hapo hapo mbeleni.
I have eaten there before.
Nimekula pale hapo mbeleni.
But as folks kept on shoveling me under the fire,
Lakini watu waliponiweka chini ya moto zaidi, bei ikapanda juu.
the price tag went higher. And trust me, that guy refused to cut the price down.
Niamini.
He told me, if you ain't going to give me the actual price, I don't want your money.
Yule bwana akakataa kuteremsha bei, akasema kama utanipa pesa ambazo nimekuambia basi achana na.
The next time folks look at you and say, why are you proud? Say, it is not the pride in me.
Wakati utaulizwa na watu wakuulize kwa nini una kiburi, ulisema si kiburi.
I've gone through too much fire.
Waambie nimepitia moto mwingi.
I've gone through too much to be downgraded.
Nimepitia mazito, siwezi kwenda chini.
I've gone through too much to be dragged down under.
Nimepitia mengi, siwezi kuwekwa chini.
At this level, God has taken me higher. You understand what I'm saying?
Kiwango hiki Mungu amenipeleka juu.
Somebody get up on your feet and give God some Holy Ghost praise.
Simama kwa miguu yako, msifu Bwana, shangwe, vigelegele.
Give him praise.
Msifu Bwana.
Give him praise.
Mshangilie.
Give him praise.
Mshangilie Bwana.
Give him praise.
Mshangilie.
It's the fire.
Kama moto
It's the fire
ni moto
that drives the price of gold higher.
unaofanya bei ya dhahabu ipande.
It is the fire
Nasema ni moto
That drives the price of gold higher.
Unaofanya bei ya dhahabu ipande.
Every fire the devil has set in your life,
Kila moto ambao shetani amewasha maishani mwako
he meant for evil, but God is putting the higher price tag on your life.
alimaanisha iwe ya uovu, lakini Mungu anaweka bei ya juu kwa maisha yako.
Go write a letter to your enemies.
Mungu akaandikia maadui wako barua,
Tell them, I know you meant it for evil.
basi waambie haikusudia kwa ajili ya maovu, mliniweka chini ya moto,
You shoveled me down on the fire, but you increased my price tag without your knowledge.
lakini mkaongeza bei yangu pasipo nyinyi kujua.
It is the fire.
Ni moto, ni moto
It is the fire that drives the price tag higher.
unaofanya bei kwenda juu.
Whenever you are in the fire,
Mara tu unapokuwa kwenye moto, mara tu unapokuwa kwenye moto, kaa kwenye moto,
whenever you are in the fire, stay in the fire. Let the process go through.
wacha harakati ipitie, wacha hiyo harakati iendelee.
Let the process go through. I know his heart.
Najua ni kazi ngumu,
God knows his heart.
Mungu anajua ni vigumu, lakini wacha hiyo harakati iendelee, wacha hiyo hali iendelee.
But let the process go through. Let the process go through. I have the scriptures to prove that.
Na nina maandiko ya kuonyesha hayo.
Let me tell you this scripture, then I'll be done.
Nikwambia andiko ile alafu nimalize.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego, simama hivyo tu.
Stay standing. Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire.
Shadrach, Meshach, Abednego kwenye moto.
The Bible says, the next morning, when they came, they found them walking in the fire.
Biblia yasema asubuhi iliyofuata wakakuta wanne wanatembea kwenye moto.
Why would you be turned loose
Kwa nini basi ufungue ulimi
and still stay in the fire?
na bado ukae kwenye moto?
It is the process that has to go through so that your price can go higher.
Ni mchakato ambao lazima uendelee ili bei yako ipande.
And trust me, the next morning, their price went higher.
Niamini asubuhi iliyofuata bei yao ikapanda.
The next morning, their price went higher because they were able to handle the pressure of the fire
Asubuhi iliyofuata bei yao ikapanda, kwa sababu waliweza kustahimili msukumo wa moto katika usiku wote.
throughout the whole night. Lift up your hands.
Kila mtu inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Heavenly Father, I give you all the praise and the glory.
Baba mbinguni, nakupa sifa na utukufu wote.
I thank you for every woman and every man in here.
Nakushukuru kwa kila mwanamke, kila mwanaume mahali hapa.
I bless your name, King of Majesty.
Nalibariki jina lako mfalme wa uwezo.
It is the fire that drives the price of gold higher.
Ni moto unaopandisha bei ya dhahabu.
It's the price
Ni bei
of a high calling.
ya wito wa juu.
I thank you for every woman and every man that has been going through the fire.
Nakushukuru kwa kila mtu ambaye amekuwa akipitia kwenye moto.
I thank you for every friend and enemy that has been shoveling them under the fire.
Nakushukuru kwa kila rafiki, kila adui ambaye amewapitisha kwenye moto.
Not only are they being helped, but the price tag is going higher.
Si kwamba wanasaidiwa, lakini bei yao inapanda.
Lord, I pray that give us grace to understand that it's you that we need in the fire. Whatever, how much hot the fire is, we pray that your supernatural presence may hold us and handle us in the fire.
Bwana, omba neema yako ikatoshe kwenye moto ili tukaelewe Bwana ni hali hiyo ambayo inafanya bei yetu ikapate kupanda.
Give us the strength to be able to handle the pressure of life.
Tupe uwezo kustahimili msukumo wa maisha wakati yote imeisha,
That when it's all over, that the price tag may go higher.
ili bei ikapande.
I bless your name, King of Majesty.
Nalibariki jina lako mfalme wa uwezo.
I honor your name for every woman and every man in here.
Naheshimu jina lako kwa kila mwanaume, kila mwanamke mahali hapa.
I come against every plans of the gates of hell, every plans of the devil against every woman and every man in here.
Napinga kila mpango ya milango ya kuzimu, kila mpango ya shetani juu ya kila mtu mahali hapa.
I rebuke every networks of the enemy.
Nakemea kazi zote za adui.
Pack up your things and leave.
Funganya virago, ondoka.
I destroy every sickness.
Na haribu kila magonjwa.
For the Bible says in the book of Isaiah, he was wounded for our transgression, bruised for our iniquities.
Biblia yasema kitabu cha Isaya, alijeruhiwa kwa makosa yetu, chubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
The chastisement of our peace was laid upon him.
Mapigo ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa mapigo ya Yesu tulipona.
By the stripes of Jesus, we are healed. We claim every healing.
Twadai kila uponyaji, twadai kila uponyaji, twadai kila uponyaji, twadai kila uponyaji kwa jina la Yesu.
We claim every healing. We claim every healing. We claim every healing. In the name of Jesus, we claim every healing of every kind of diseases.
Twadai kila uponyaji, kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, the Son of the living God, the Son of the living God, the Son of the living God. Amen.
Amina.
Somebody give God some Holy Ghost praise.
Mshangilie Bwana mahali hapa, shangwe vigelegele.
Give God some Holy Ghost